PULUNDU TV leo tuko maeneo ya Muhoro kwenye kata ya Shela. Bwana, tumetoka maeneo ya Ikulili, PULUNDU TV tumekuja kwenye kata ya Shela. Ni sehemu ambayo kunapoendelea au kunapoanza shamla shamla za mkutano za uzinduzi wa mkutano wa Bwana Abdul Chobbo, ni mgombea pekee wa CCM ambaye anagombania kata hii ya Shela kwenye kipengele cha udiwani. Bwana, mambo ni mazuri, mambo ni matamu na shamla shamla kama unavyoziona. Hii ni asubuhi, bado haijafika mchana, yaani shamla hazijaanza, ndio kwanza watu wameamka, lakini wamemuitikia kwa ukubwa sana. Watu wako wengi wa hamasa, tunaona kuna vigoma pia, wasanii watakuwa wengi wengi wengi. Nasikia Dogo Paten atakuwepo, Sele Minamba atakuwepo, Balo Balo atakuwepo na wasanii wengine kibao wakubwa pia na wandani wa hii Muhoro watakuwepo hapa. Kwa hiyo mtu ambaye uko pembeni, uko mbali kwenye kijiji cha karibu, iwe hapa Muhoro, unatakiwa ufike Ndundutawa, maeneo Ndundutawa, ili uje kushuhudia burudani mbalimbali. Pia bila kusahau mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, mbunge, mtu kazi kabisa, mwamba kabisa wa Rufiji, Simba wa Rufiji, atakuja kunguruma hapa pia kuja kumwombea kula Mama Samia Suluhu Hassan, pia kujiombea kula yeye mwenyewe, pia kumwombea kula ndugu Chobbo wa kata hii ya Shela, kampeni zake za udiwani.
Ndundutawa ni uwanja wa Ndundutawa ambaye Mheshimiwa Chobbo amekuja kuzindua
Na hapa niko na Faza ambaye ni mwenyeji wa huku Ndundutawa pamoja na kata ya Shela na Muhoro kwa ujumla. Kwa tutamhoji maneno mawili matatu ambayo miaka mitano iliyopita au miaka iliyopita na miaka hii ya uongozi wake, miaka mitano uongozi wa Chobbo iliyopita, na vipi imani yao kuhusiana na muhula au kipindi kinachokuja kwa Mheshimiwa Chobbo. Bwana Faza, habari yako?
Habari yako mzuri?
Kwema?
Kwema kabisa.
Heshima yako bwana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani ili mradi watu wanaoangalia video hiyo waweze kukufahamu?
Naitwa jina langu Ali Said Kibonangine.
Milango Ali Said Kilomangine.
Kibonangine.
Kibonangine. Sawa Faza. Nilikuwa na maswali mawili matatu nataka nikuulize kuhusiana na bwana Chobbo. Na imani Chobbo anagombea udiwani lakini alishapita miaka mitano alikuwa ni diwani wa kata hii.
Sawa sawa.
Je, hali ya Ndundutawa kwa sasa hivi na miaka ambayo iliyopita ikoje?
Hali ya Ndundutawa na miaka iliyopita ya zamani, sasa hivi Ndundutawa iko juu kidogo, iko juu sana. Na hiyo yote juhudi ya rais wetu na mwenye kinani na diwani wetu na pamoja na mbunge wetu ambaye Mohamed Ahmad Mchengerwa kwa juhudi ambayo wanaifanya kubwa sana katika kuendeleza maendeleo ndani ya Rufiji.
Kama tulivyosema leo tuko na watu kibao ambao washuhuda wa maendeleo ya kata ya Shela, washuhuda wa maendeleo ya hapa Ndundutawa. Na hapa niko na mama. Habari?
Nzuri tu, salama.
Salama. Shikamo.
Marahaba, ujambo?
Kwema?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mama, naomba ujitambulishe kidogo majina yako ili mradi watu waweze kukutambua.
Mimi kwa majina naitwa Sofia sijaona kumchaya.
Safia, sijaona saa mamangu. Ni mkazi wa hapa Ndundutawa?
Mimi ni mkazi wa hapa Ndundutawa.
Umehamia au umezaliwa?
Mimi hapa nimeolewa, ila mume wangu ndo mzaliwa wa hapa.
Na wewe una miaka mingi hapa.
Mimi nina miaka karibu 25.
Wewe ni mzao wa Rufiji na hapa ni nyumbani kwako. Sasa mamangu, huku tumekuja leo ni uzinduzi wa kampeni za udiwani kata hii ya Shela, ambaye ndugu Chobbo ndo ambaye anayegombania udiwani, si ndio? Ila Chobbo pia tunajua kwamba alikuwa ameshikilia kiti cha udiwani miaka mitano iliyopita. Je, unamzungumziaje bwana Chobbo kwenye safari yake hii ya uongozi kwenu nyinyi kwa Ndundutawa na wanashela wote?
Diwani Chobbo kwanza ni mwanangu. Ambaye yeye ametumikia miaka 5 iliyopita. Yaani sisi wana Ndundutawa kwa kazi aliyoifanya kusema kweli hatuamini. Kwanza hii barabara kama ulivyosema ilikuwa haipitiki, sasa hivi inapitika. Pili, madarasa ya shuleni huko ukarabati, wanafunzi.
Aliyofanya Mheshimiwa Chobbo ambaye ni kaka yangu, kiuzaliwa ni blow kabisa. Blaza amejitahidi sana katika dhamana aliyopewa kwa miaka 5 katika kata hii ya Muhoro, wakati huo bado haijagawanyika, ambayo sasa hivi imegawanyika, zimekuwa kata mbili. Ni matunda yake kayapigania yeye, anasimama katika kata ya Shela. Kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Chobbo katika kipindi kifupi, barabara ya Ndundutawa, huduma za elimu msingi, sekondari.
Na mazuri ambayo aliyofanya na matunda ambayo yapo ambayo mmeletewa nyinyi wanashela na huduma ambazo zilikuwa hazipatikani kama kwenye hii kata ya Ndundutawa na sehemu nyingine, unamzungumziaje huyu bwana Chobbo?
Mimi niseme kwamba nashukuru
Lakini mimi nasema sina mengi juu yake, ila isipokuwa kwanza nimtakie nusura kwa Mwenyezi Mungu kwa kila alichokifanya baada ya miaka 5 iliyoisha, na bado tumekuwa na imani naye kumuongezea tena baada ya miaka 5, kwa sababu tunajua kwamba kuna matunda atakuja zaidi ya haya aliyoyaleta. Kwanza mimi nimshukuru sana kwa upambanaji aliweza kupambania, kwa sababu kila kitu tumeshuhudia. Unajua mtu anapokufanyia mazuri lazima uwe unaridhika naye.
Unaweza kutuambia vitu ambavyo alivyovifanya?
Kwanza mimi nishukuru kwa sababu kila kitu huwa ni huduma. Unapopata huduma nzuri, maana hata afya itaimarika.
Kama huduma ipi?
Tumepata pale unavyoona kituo cha afya. Sasa hivi ukija kuangalia mazingira baba. Unapopata huduma nzuri, maana hata afya itaimarika.
Kama huduma ipi?
Tumepata pale unavyoona kituo cha afya. Sasa hivi ukija kuangalia mazingira barabara, mpaka sasa hivi leo unapita hapa, maana barabara inaonekana mpaka unakuja hapa.
Ni ushuhuda mkubwa kwangu mimi wa kwanza ni